Din, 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 din.
Tutaenda tu nayo. Alafu ndaitoa.
Din, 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 din. Yeah. Mitandao na zenguo slow sikuvuta waya kibana, unajua niliacha ilikuwa ni kaya. Niambie dua ruti ndefu iende sawa, nazopata kwa mshua nikiugua nipe dawa samahani. Jana ulipopiga sikushika, zile jumbe ulituma nilisoma sijakipa. Nashinda kuamini japo habari zilifika. Baba amefariki na siku hajatakumzika. Toka alipondoka siku nyingi zimepita, labda hata mwezi au ni mwaka unahesabika. Sikupenda kusafiri ila nilihofia kudhurika, vya madawa na polisi kutushika. Jijini nimeondoka siku siku tukubika, ila nina imani ipo siku nitaheshimika. Usione nipo kimya, mipango haijakamilika. Mwafrika ujenjini kana jeshi kwenye vita, mkimbizi saidi kuliko nchi za bara. Aliyekuja kitani amekuwa mtumwa kwa utawala. Nalindwa na dua na zile mnaziita sala, nachomwa najua naweza shinda na sijala. Mimi ni msafiri natoka pwani.
Kale. Kale. Kale.
Yeah.
Msafiri.
Msafiri.
Kali sana yani mtu wangu yani mimi ni msafiri.
Yeah.
Nani kwanza mpigie chorus?
Huyo jamaa anaitwa Sango. Huo ndo producer ambaye aliwahi kukamata vocals, unajua, na ni producer kutoka Malindi Records.
Sango. Okay.
Peace kwa huyo jamaa na pia peace kwa kina Junior na kina Malvin ambao alifanya video yenyewe.
Yeah. He's the one who made the track. Enda mtengeza track.
Yeah, lakini track yani tuseme tumekuja na hii idea mbili kwa pamoja, ushaona?
Yeye ndo composer. Yeah.
Alafu ndo pia akashika vocal na kabisa au hiyo hiyo jamaa, kwa sababu hiyo rekodi yao kuna jamaa pia anaitwa Malvin ndo akafanya paka video kabisa.
Mpaka video. Kali sana. Tell me about Msafiri.
Msafiri iko so conscious zaidi.
Ina sound ya wacha endelea tu
Iko so conscious zaidi, sio vile watu wanavyofikiria. Mimi nikikaa kwa upande wa mtazamaji ama msikizaji, nitajua tu haraka haraka anaongelea kuhusu safari.
Nipe perspective zote.
Yeah.
Mtazamaji anayeonaje na Msafiri.
Tuende kwa mtu ambaye labda iko low than labda chini ya miaka 30 kwenda chini, ataamini huyu Big Brother Kaa la Moto anaongelea kuhusu watu ambao wamesafiri hawako nchini, hususan watu ambao wameenda Saudi Arabia, watu ambao wameenda uzunguni ama huko kokote kule kufanya kazi ili mradi waweze kuregesha hela yao nyumbani.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona, tunajua hao watu wanaenda kuosha vyombo Dubai na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Wanaishia human trafficking, wanaishia kwenda kuwa maslay queen kule ama hata kuwa wakauza mwili kule, na walitoka hapa na nia kwamba wanaenda kufanya kazi, unaona. Lakini wakirudi huku pia tunaona labda wanafanya matokeo, wanafanya mabadiliko, wamejiendeleza kimaisha, lakini kiukweli labda perspective yako na indignity imepungua, unaona.
Yeah, hiyo ndio wa kwanza.
So ya kwanza.
Yeah.
Msafiri mwingine ni traveler. Ki traveler gani? Mimi nilikuwa alipokuwa naandika hii, imagine hata sikufikiria kabla wao. Nilifikiria mtu anayesafiri kinjia nyingi. Kwa kwanza kihisia. Mimi nikitaka mwanamke nasafiri hisia, nasafirisha hisia zangu kwake, yeye anasafirisha hisia zangu kwangu.
Za kwake. Yes.
Ndio tuna fuse mapenzi. So nimesafiri kihisia. Kuna kusafiri kiakili.
Yes.
Kama unaandika mistari ama labda una mawazo, unasafiri kiakili, unaanza kuona picture tofauti. So usafiri ule pia ndio niliuzungumzia hapa.
Na kama mziki vile ukianza, kama kuna mahali nianzia mziki na kuna mahali niko saizi, safari hiyo, msafara.
Yengine kabisa safari. Yengine pia msafiri huyu anazungumzia kitu gani? Usafiriaji wa Afrika kwenda ugaibuni, kwenda Ulaya ama sehemu za tunaita kondoo weupe ama wazungu, unajua.
By ugaibuni unamaanisha Ulaya.
Sasa mabeberu.
Kondo weupe.
Sasa
Sawa.
kule jamaa Mwafrika ameenda kule, ndo amepeleka Uafrika kule, ndo huyu ametengeza Amerika.
Yeah.
Naongelea kuhusu African Americans, unaona.
Yes, yes.
Naongelea kuhusu hawa jamaa ambao tunawaita the niggers. The niggers ambao tunajua kabisa na double G ile, unajua ER.
Yeah. Yeah.
So usafiri wao pia ulienda kule, hii Afrika ikabaki sehemu ambayo inapewa ruksa ya kubakwa, kurepiwa, watu kuja kuchukua resources zetu, alafu kuenda kule, alafu kutulipa zile pesa wamechukua baada ya kuja kutuiba hapa.
Yeah. Kama loan.
Unajua wale ambao wamekuja hapa kujifanya sijui wamediscover na nini.
Yeah.
So huyu msafiri huyu alitoka akaacha Afrika yake akaenda kule, either alitekwa kama nimeongea kuhusu kina Kunta Kinte, the roots, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Yes. Nimesikia hapo. Tutaingia kwenye hiyo verse yake ama alichukuliwa
Either alienda mwenyewe kwa mapenzi yake, ama pia alichukuliwa pasi na matakwa yake.
kama slave.
Lakini pasi na hivyo, hata kama uko kule unaweza rejea nyumbani.
Bado. Yeah.
Hiyo ndo kitu ambacho huwa nasema kwamba the only solution ya vile vitu vinaitwa sijui nini mpaka ikatokea kwa kina George Floyd na vitu kama hivyo, ni mregee tu kwenu.
Yeah.
Sisi come back to your roots.
Come back to your roots.
Nadhani wengine wamekuja wamechukua citizens sijui Nigeria, Rwanda nini, lakini peace kwa mtu kama P.T.
Yeah, wameanza Ghana.
Onel ama Mama Charlotte wako Arusha hapa, wamekaa vizuri, wanafata roots zao na ni ma Black Americans, unaona.
Yeah.
Mi mwenyewe sipendi kusema Black Americans ama blacks kwa sababu what I understand, what defines black, black is the unexisting of color. Hakuna color ndo black, umeona?
Hakuna color. Yeah.
So kumaanisha umeona, so kumaanisha kwamba wanasema wanaita people without color ama people with color sijui, ushaona, ambao mwisho wa siku ni kwamba we are not black, we are Africans.
The definition ya black.
Ushaona ile black sijui white sijui nini, hakuna specialization hapo, hakuna kujiweka special na nini.
Yeah. Yeah.
But then Msafiri sasa naleta hiyo story ya basi hata kama mlienda basi pia ruksa ya kurudi, hii Afrika ni kubwa, unaona.
Hebu niletee hiyo story, tuingie kwa verse ukiniexplainia. Piga verse ya kwanza tu kidogo tu, kama four bars.
Nasema mitandao imezingua, slow sikuvuta waya, Kibaha mi najua niliacha ilikuwa ni kaya, unaona.
Hapo hiyo mitandao zimezingua, silaumu mimi kuvuta waya.
Mitandao it's like niko pahali huko sasa nafanya makazi na nini, so hata mitandao it's the phones, online nini, siwezi reach Africa.
Yeah. Yeah.
Sikumaanisha simu peke yake, namaanisha pia na starehe za Ulaya, nimesahau Afrika yangu.
Yeah.
So sasa mitandao imezingua, usilaumu sikuvuta waya.
Si simu kuvuta waya peke yake. Yeah. Yeah.
Kibaha mi najua niliacha ilikuwa ni kaya. The only bad thing I know niliacha it was kaya, ambao kaya nimemaanisha kaya ni weed ama marijuana, ushaona.
Kaya, yeah. Yeah, yeah.
Lakini sijasema kwamba usitumie, no, tunajua ni dawa ya kansa, ila nimeiweka tu pale nimeiweka tu pale kwamba Kibaha nachojua mimi personally, my personal life niliacha ilikuwa ni kaya, ushaona.
Yeah. Kama ni mtu wa plantation sawa. Yeah, yeah. Yeah.
Alafu nasema nini? Kibaha nachojua niliacha ilikuwa ni kaya. Ruti ndefu, nimekumbuka, mitandao inazingua, slow sikuvuta waya, Kibaha mimi najua niliacha ilikuwa ni kaya. Niombee dua ruti ndefu iende sawa, nazopata kwa mshua nikiugua nipe dawa. Nazopata kwa mshua, mshua ni boss wa kule sasa. I'm talking about wafanyikazi na watu ambao
Sasa ni watu wale uko wame travel.
nazopata kwa mshua nikiugua nipe dawa. Yaani labda nikiwa nimeshuka chini, huo ndo naona pia atanipa dawa. Dawa hapo namaanisha nini? Namaanisha kwamba hawa jamaa anatupatia maradhi, alafu anatuletea dawa zetu. Hizi corona, sijui Ebola na vitu kama hivyo. Wanazindua madawa, wanazindua tatizo,
Poison hao watu wakuje kwa hosi tulitengeneza kitu sua.
alafu watupatie tiba. Ni sawa na mtu anakuua alafu yeye ndo anakuja kugawanya ana contribution, yeye ndo mtu wa kwanza anaomba contribution yako. Sijui umeelewa vizuri.
Noma, nakuelewa man.
Ni sawa na jamaa anatulaza njaa alafu anauliza kama oya vipi Nonini umeshiba, na yeye ndo amechukua stock yako nyumbani.
Blanda. Blanda.
So ndo nikasema nikiugua nipe dawa.
Blanda. Yeah.
Samahani, simu ulipiga sikushika, zile jumbe ulituma nilisoma sijakipa. Yani like hata kama ulinipigia, you tried reaching me, sikushika.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa too open. Zile jumbe ulituma niliziona, lakini sikuwa na ile time cause huku bado yani ile wanahitaji human power inatakikana, the physical yangu inatakikana, so 20% ndio naweza kupatia, lakini 80% iko huko.
I saw them. Yeah. Yeah.
Unaona?
Nimeshikwa, nimekabwa.
Alafu naambia ndio sema itaje simu nilipiga sikushika, zile jumbe nilisoma nilikipa, nashindwa kuamini japo habari zilifika. Baba amefariki na sikuja hata kumzika. Kwa mfano uko kule sasa, hata umeambiwa sasa mtu fulani amekufariki kwa family, inakuwa ngumu sana wewe kuja kwa sababu labda uombe ruhusa, pepa nini, unajua itachukua process.
Ngumu kutoka. Yeah. Ama papers haziko sawa. Yeah. Yeah.
Sasa ndo akasema
Hata ukumzika yani. Na watu wengi mwafanyikie and a lot of people can relate to that.
kabisa watu wanafanya kusema tu pole na kutuma hela hiyo yani it's not all that we need, unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa ndo nikasema alisia baba fariki na sikuja hata kumzika, toka nimetoka siku nyingi zimepita, labda hata mwezi ama mwaka unahesabika.
Yeah.
Sikupenda kusafiri ila nilihofia kudhurika, to be spoiled, kisa madawa na polisi kutushika.
Yeah. Yeah.
Like in my Africa or in my Kenyan country, nilihofia nikakimbia kule, unaona why?
Yeah. Yeah.
Because mitaani agement yangu wanakuwa drug addict, unajua unajua wanamoka.
Yeah.
Actually moka ya Kiswahili kumoka ni kuwa
Yeah. Oh, wanamoka. Kubleki, kuyoyoma.
So sasa nikaona nisiharibikie huku, ngoja nitoke niende huko, labda nikirudi nizundue mitaa yangu.
ama nisaidie vijana wenzangu. Alafu pia polisi kutushika, unaweza kuwa umekaa tu maskani umepiga mastori zenu, polisi wanakuja kushika with no reason. Sasa pia jamaa alikuwa amechoka huyo, ndo akasema polisi kutushika toka tumeondoka, siku nyingi zimepita, labda hata miezi au ni mwaka umesabika.
Random, yeah. Yeah.
Sikupenda kusafiri, ila nilihofia kudhurika, labda madawa na polisi kutushika. Tangia nimekuja naendelea tu kutumika, ila nina imani ipo siku nitaheshimika. Usione nipo kimya, mipango haijakamilika.
So hapo ni explain tu kidogo hapo.
Yani toka huyu jamaa ametoka hapa ameenda kule, yani mambo amekuwa rafu.
Yeah. Yeah.
Hata ukimpigia, oh, vipi ndushie kitu nini, ukiona yuko kimya, si ati kwamba anakupuuzia.
Yeah. Understand.
You need to understand that.
Lakini siku moja nitafika.
Lakini siku moja nitaheshimika.
Nitaheshimika.
Akirudi nyumbani sasa kuleta hizo investment za huko.
Yeah.
It's just like back in the days, just like back in the days hatusomi kizungu only because to rate sisi kwamba tuko intellectual ama tuko wise.
Akirudi na kakitu. Yeah.
No, tulijifunza kizungu, the slave language, only because tujue anaongea nini na ametupangia nini, ili tujipange pia sisi tujue tuna attack vipi.
Yeah. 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 To understand.
Sijui umeelewa vizuri? Them, that's all.
Yeah, to understand language yao.
So kizungu akija kuwa kipimo sasa hapa pia huyu amesema kwamba ana hakika akirudi ataheshimika kwa sababu gani? Atakuwa amerejea na idea zile za kule kuja kuinvest huku, ili mradi pia astop wale ambao wanataka kwenda kule, ama pia awaambie siri za kule, ili awaambie baba Ulaya huko.
Yeah.
Mimi naongea na kama from Kalamashaka.
Yeah. Okay. Kama yuko Seattle.
Yeye anasemaje?
Yuko Seattle.
Anakuambia kwamba babu, huku usione kwamba kuna raha vile mtu anavyochukulia ati Ulaya na nini.
Yeah.
Nope. Huku kuna shida vile vile kama Dandora ama Kayole.
Of course, of course.
The only thing ni ukiwa huku mind yako be straight na that's all. It's just a world.
Yeah. Yeah.
Si ati kwamba ndo kuna mabilion. No.
Ati huku ndio heaven.
Billions ziko Afrika.
Yeah.
Umeona?
Yeah. So pia hiyo line uongee juu yako yani.
Sasa ndo
Unajua pia mtu akisikiza hiyo unaongea juu yako kama msanii, siku moja nitaheshimika.
bado sasa
Mtu anaweza fikiria pia uongee juu yako pia.
lakini kwa kuongeaji wangu kwa sababu gani, pia kuna perspective moja familia yangu aliniambia katika hii nyimbo ni kwamba nilileta ile story kwamba nimekwepa family, wife, watoto. So niko kama nimesafiri lakini nawapatia hope nitakuja.
Yeah. Yeah. Yes. Ndarudi.
Sijui umeelewa? So perspective ya kuheshimika inaweza kuwa ruksa pia, kwa sababu pia kuna siku nitaheshimika.
Nakupata. Yeah. Okay.
So nipo kimya, mipango haijakamilika. Mwafrika ugenini sawa na jeshi kwenye vita. Yaani Mwafrika ugenini sawa na jeshi kwenye vita.
Ugenini. Ni kama tu ametupwa Afghanistan.
Yuko vita Baghdad, unajua sehemu kama za huko.
Baghdad huko. Yeah. Yeah.
So sawa na jeshi kwenye vita. Toka nimeondoka siku nyingi, sawa na jeshi kwenye vita. Alafu nasemaje? Baada hapo sawa nipo kimya mpaka sawa na jeshi kwenye vita. Mkimbizi sasa nipo nchi za bara.
Yeah.
Mimi ni mkimbizi, ama refugee to other countries.
Yeah. Yeah.
Mkimbizi sasa niko nchi za bara. Alikuja kikazi amekuwa mtumwa kwa utawala.
Yeah.
Yule ambaye amekuja huku kufanya kazi, actually atafanya kazi mpaka hana hata ile space.
Job eh. Atafurahia.
Atafanya kazi. Wewe umekuja kufanya kazi, utafanya kazi.
Yeah. Yeah. Job utapiga.
Yaani utapiga ile ya kufa mtu.
Yeah.
So mkimbizi sasa niko nchi za bara, alikuja kikazi amekuwa mtumwa kwa utawala. Nalindwa na dua na zile mnazita sala. Nachomwa na jua naweza shinda na sijala. Why? The only thing najua kwa wale washua kule, hususan Waarabu na vitu kama hivyo, sababu jamaa wananiambia stori za kule.
Yeah.
Wanakuambia unaweza fanya kazi mzee, hata wewe kula kwako sio muhimu. Muhimu ni kazi zao zimalizike. So ndio maana nikasema hapa naweza shinda na sijala. Cause kumbe mimi nasafa lakini nafanya kazi ili mradi ni make it tu.
Of course.
Ili mradi ni make it nije kwetu nyumbani Afrika. Unaona? Ni make change kwa my continent. That's the point hapo.
Okay.
Yeah.
Nakupata. Tuendelee.
So hiyo ndo verse ya kwanza.
Okay.
Imeishia hapa, alafu na chorus. Kwa nini ilikuwa ni mimi ni msafiri natoka pwani?
Yeah. Yes.
That's my identity. So mimi I'm a traveler, natoka pwani. Yani like I'm representing where I'm coming from.
Yeah.
So hata kama nimeshikwa nimetumbukia kwenye shimo huko Iraq ama unajua Malaysia ama wapi huko, unajua Mexico ama wapi huko, naambia kabisa mimi ni msafiri natoka pwani.
Yeah.
Shona, Mswahili msafiri kafiri. Mswahili
Muski anafuatilia hapo Mswahili, Firi kafiri.
Mswahili msafiri kafiri.
Yeah.
Mswahili ni mimi, that's my culture because Mijikenda is the one ambayo ilileta Kiswahili culture.
Yeah. Yeah.
So Mswahili alafu msafiri kafiri. Yani msafiri kafiri ni mtu ambaye huwa hata ana dini labda. Kafiri yani labda ana dini because he is so African still. Bado anaamini kwamba jamaa ndo alituletea hizo vitu. So ni Mswahili msafiri kafiri, alafu nakwambia mimi ni msafiri natoka pwani, yamenikaba puani. Hardship, shida. Sikutaka kusafiri lakini yamenikaba puani, yani nimepata shida hapa. Sasa Mswahili msafiri kafiri, Naizunguka sayari. Sayari is the world. So I'm just traveling.
Yeah. Yeah, I like that, but those terms umetumia, mtaani mahali mimi nimezaliwa, hizo hutumiwa kama kutukana hivi. They're like derogative. Zinaitwaga ni hizo kama kafiri, unajua ule kafiri ule, ama pia Mswahili.
Neno kama gani? Kafiri. Sasa naweza kujibu vizuri.
Unajua Mswahili, wakisema Mswahili wanasema we mdaku, wanasema we Mswahili, ule Mswahili wanaitumia ni kama kutukana, unaelewa?
Yeah. Shukuru. Thank you, thank you. Actually ni vizuri sana kunaambia hivyo.
Alafu akisema kafiri pia, ndio nataka you don't find it that way.
Kiswahili no, Kiswahili kiko wazi. Shona, Kiswahili kiko wazi. Unaona? Mswahili ni nani? Mswahili ni mkaazi wa pwani.
Yeah, ni Mswahili huyu, literally ni
Na kabla hivyo, maana ya what happened mpaka neno Swahili likaja.
yeah.
Back in the days Waarabu walipokuja hapa, waliona watu wanaishi kando kando ya bahari. So Kiarabu maana ya Swahil yamaanisha mtu anaishi kando ya bahari.
Swahili. Swahili.
So yeye aliporejea Mwarabu kule kwao akauliza umetoka Afrika umeona nani? Akamwambia Swahil. So kama unaishi kando ya bahari ya Mexico ama Texas nini, wewe ni Swahil.
Bari. Yeah.
So Swahil ni mtu anaishi kando ya bahari.
Ah.
So Swahili it's a culture by the way, sio language peke yake, because I represent that.
Yeah, it's a culture. Yeah.
So Swahili ina 12 communities za Swahili ambao zimekuja baada kuzaliwa na Mijikenda, ambao Mijikenda tunajua the story of Mijikenda and all that.
Yeah. Yes. Yeah.
So ukiitwa Mswahili si lazima. Zamani watu walikuwa wanapenda kuleta hii katikati hapa. Ukiitwa Mswahili unachukuliwa labda nyoronyoro, umelegea legea, sijui mdaku mdaku.
Yeah.
Labda wadaku wako baadhi, nikaa na vile Mgikuyu na utapeli.
Yeah. Yeah. Oh, ni kila wote watapeli.
Haimaanishi kwamba ni ukweli. Kama labda hao jamaa wa back in the days walifanya hivyo wakatuibia mashamba, hatujui, ni personally.
Yeah. Yeah. Ni huyo mtu personally. Yeah.
So either umbea, udaku, kuongeaongea, hiyo ni tabia ya mtu binafsi tu.
Ya mtu. Yeah, okay.
So haiwezi kuwa associated na Uswahili kwa sababu Swahili ni culture nzima.
Okay. Yeah. Yeah.
Swahili ina kabila zake 12, the likes of Wakuze, Watangana, Wabajuni, Watakaungu, Wakilindini, Wachangamwe. Ushaona? Sasa hauwezi kuiassociate na hiyo, unajua?
It, okay. Yeah.
Sasa hiyo ndio Swahili.
Ni fiti me explain hivyo.
Alafu kafiri ni mtu ambaye ana dini, kizungu anaitwa pagan.
Kafiri.
Ndio maana ya kafiri.
Yeah, pagan. Yeah.
Hiyo ndio maana ya kafiri.
Yeah.
So nikisema Mswahili, msafiri kafiri, ni kuna msemo unaitwa msafiri kafiri. Mtu hata kama mimi sasa nimetoka coast, labda acha sijachukua ndege, labda nimechukua kama gari ama na drive tunaja Nairobi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye njia nitatumia kama almost 9 to 8 hours, sio? So kwenye njia sitosimama ni pray because mimi ni Muslim na sio?
Yeah.
Sasa kuna usubuhi, mchana, saa 10 na saa 12 na saa 2. So katika njia kwa kuwa niko safari sitosimama ni abudu.
Yeah.
So kumaanisha mimi nitakuwa kafiri kwa siku hiyo.
Of course. Ah, for that day.
Sio? Ndio maana utasikia msafiri kafiri because haezi kupray na inaruhusika kisheria asipray because labda anafikia pahali, shona.
Really? Yeah. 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 Yeah, true, true.
So kafiri ni pagan.
A pagan.
Lakini unajua kuna muda fulani wa hizi terrorist sijui nini hizi biashara zao walikuwa wanatuletea hapa Kenya. Ikafikia paka sijui watu wanasema ukitumia tamu kafiri ni kama sijui wale Waislamu wale na wanapiga Wakristo wale, ushaona? But that's not the fact.
Okay.
Kafiri ni mtu hana dini. Lakini vyovyote vile haiwezi associate kwamba ni curse.
Yeah.
Wewe ukiitwa kafiri ni kafiri tu.
Okay. Yeah.
Ni kitu kawaida tu. Yaani ni neno la Kiswahili tu.
Yeah. Yeah.
It's not that provoking.
Sichukulie kama ni kama kutukana. Tuingie kwenye verse 2 ya Msafiri.
Verse 2 nimesemaje verse 2 nasikia mwanangu anaulizia, mwambie nipo salama.
Ipige kwanza tu yote.
Nasikia it's just openly. Nasikia it's like mwanangu, my kid. But pia maanisha mi ni African American, nauliza kuhusu African wanaoishi Africa. So nasikia mwanangu anaulizia, mwambie nipo salama.
Salama.
So who is who we don't know, because we know the dad niko Africa, the kids ndio walipanda huko juu na hiyo slavery unajua. Lakini sasa huyu anauliza tu, nasikia mwanangu anaulizia, mwambie nipo salama.
Yeah.
Na wala sijakimbia malishoni, alishwa ndama.
Yeah.
Yaani sikukimbia huko.
Yeah.
Niko malishoni tu, analishwa ndama, natafuta tu.
Ndama. Ndama ni ndama kwa Kiswahili ni calf, najua wa ng'ombe.
Ndama ni calf, kizungu ni calf, mtoto wa ng'ombe. Sasa nasikia mwanangu anaulizia, mwambie nipo salama, mwambie sijakimbia malishoni, alishwa ndama. Wa kwanza kwa familia, ilibidi nimlishe mama na kuhakikisha dogo zangu pia nasoma.
Ndama, yeah. Yeah.
Yani because I'm the firstborn, ilibidi I check up my family, niangalie ndugu zangu.
Yeah. Yeah. Na hii sasa unaongea juu yako. You are the firstborn.
Personally like persona, perspective.
Okay. Yeah. Yeah.
So Na pia kufunza watoto 'cause tunatafutia nini? Atafutiri to blang, to drive na nini, hizo ni vitu vya kawaida tu.
Sijui machain nini.
Nap nap nap.
Yeah.
Tunatafuta ili kwanza turegeshe whatever mdingi alikupatia, mama alikupatia.
Yeah.
Tunatafuta ili mradi kwanza ndugu zako ambao babako labda amechoka ama hata hajachoka, ni wewe ukiwa firstborn ama ukiwa na uwezo unabidi ufanye vile, umsaidie mzee.
Yeah. Sasa ni wewe. Yes, true. True.
So hapo nimeiweka pia what's the purpose of you going kusearch hela.
The purpose in life. Tuendelee.
Namwombea uhai sija kaja danganyika kisa ngono za mapema.
Yeah.
Hapo sasa naongea to my kids, to my generation.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka wawe hai, nawaombea uhai kwa Mungu, lakini pia nawaombea uhai ili mradi wasije wakaharibika, because the world is changing.
Yeah. Kwanza.
It's not like the way zamani ilivyokuwa. So naiweka hiyo generation change kwanza, the evolving, the revolutionary, unajua.
Yeah. Yes.
So sija akaja danganyika, wengi ndoa za mapema zilifanya wakasahaulika. Wengine, I'm talking about a child, lady ama child, mwanamke, daughter, ambao wanakuwa pushed kwa ndoa mapema, hawajajipanga kisaikolojia.
Yeah.
It's not that money, psychology. Alafu baadaye ndoa za mapema wanaishia kudharaulika ama kusaulika, wanakufa na vitu kama hivyo, ama wameingilia anasa, starehe, ama maisha haya mitandao na vitu kama hivyo, wakaharibika.
Kusaulika. Yeah. Na hapo uongee pia kuhusu msanii, kwa fikira labda pia unaongea kuhusu msanii waliingilia pia hii mambo pia.
Naongelea kuhusu msanii perspective pia.
Yeah, kuna hii perspective ingine.
Kwa nini? Kwa sababu safari ya mziki pia anaweza kuja katikati kama hajapata good lead, akaja akaharibika pa katikati, akaanza kutumia vitu ambavyo haviwezi mwili wake, akaanza kukosea heshima na nidhamu watu waliowatangulia, hususan the pioneers ambao walitengeza, walikuwa miti ambao wametupatia vivuli mpaka leo.
Yeah. Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah.
Akaanza pia kukosea heshima mitaa yake, so baadaye anakuja kusimama pahali hakuna any backup nyuma yake, so anakuwa iko stranded.
Yeah. Yeah.
So pia nimemzungumzia hapo, yeah.
Saulika. Tukiendelea.
Huku niliko madada mwili wanatoa, aliyekuja kidini amegeuza machangu doa. Yani huku niliko, huko sasa nje, huku niliko madada mwili wanatoa. Yani I'm seeing ladies ni ma prostitute tu, wanagawa tu.
Wanagawa.
Sasa huku niliko madada mwili wanatoa, aliyekuja kidini amegeuzwa machangu doa. Yule ambaye alikuja amekuja huku sijui kufuata dini either Arabic kama missionary sijui Christianity nini, basi amegeuka tu because whatever you learned.
Yeah. Umegeuza.
Kwa mfano, kwa nini niandika hiyo line ni kwamba Africa we used to tembea tembea uchi, tunaijua hivyo. Tulikuwa labda wamama zetu wanaficha tu hapa na hapa, walikuwa wako uchi.
Yeah. Yeah.
Why? Tulikuwa kwenye motherland, mother nature, tuko paradise yetu Africa, tunatembea na malion na machita, tunaishi tu kama kawaida.
Yeah.
This is the Eden, right? So wakaja wale wakaja tuambia lazima uvae nguo sijui na nini na nini, so hiyo kutuvalisha, afu baadaye sisi tumevaa huku unajua tukiangalia hivi tunaona kwenye video zao wako nusu uchi, so tunashangaa, ah, sijui ndio mlikuja mkatuvalisha nguo, mbona sasa kumbe hii nature yetu ilikuwa ni muhimu ionekane, sababu sasa hata wakivaa nguo tunaona kila kitu.
Tuko sawa. Yeah. Sasa yeah. Yeah, nakupata, nakupata.
Unaona? Mtu amevaa kidogo kidogo hivi kila kitu kiko hicho.
Yeah.
Hata siku hizi hata si lazima uangalie sijui nini.
Yeah.
Uweza kuwa umekosa kitu cha wifi unaangalia tu pale na umejibamba tu.
Ule tu unacheki kali.
Unaona? So ndio maana nikasema hapo wengi walikuja kidini wamegeuza machangu doa.
Eh.
Unaona? Kuteswa ni ruksa, kuteswa chini ya sheria. Na miss mwenyewe Mombasa kwa zile nyama na bia. Huku yani, by the way, wewe huna right kule. Kule ukipigwa wanauliwa watu, wanafanya sijui nini.
Hauna ni noma. We nani?
Kule kuteswa ni sheria. Kuteswa ni ruksa, it's permissible. Yani imekubaliwa. Si kubaliwa kisheria, lakini kiuzalendo hata black akiuliwa kule
Yeah. Unspoken rule. Ni rule iko lakini unspoken.
sasa, kabisa. So kuteswa ni ruksa, kuteswa chini ya sheria.
Yeah.
Afu mimi na miss Mombasa kwa zile nyama na bia, ile kuhave fun, unajua kujiachia.
Bia. Yeah, free na watu wako.
Afu uko free.
Yeah.
Freedom iko lakini we ain't free. Upo pande za huko.
Yeah.
Ndio nimesema hivyo hapo.
Tukiendelea.
Ehe. Kutumishwa kama punda, hizo ndo mnaita bidii.
Yeah.
Kuna siku nishadundwa kisa naangalia TV. Yaani huku ile overworking ndo naitwa bidii. Kuna tofauti ya bidii na overworking.
Working.
So huku ile overworking ndo kama bidii kumbe. Alafu kuna siku nishadundwa kisa naangalia TV.
Meaning?
Labda nilikuwa nimemaliza kazi vizuri, lakini mshua ajui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu sasa nimekaa pale naangalia TV, maybe pia ni feel free kama niko nyumbani. Because ni world moja.
Yeah. Yeah.
Alafu nikaja nikapigwa tu. So yeye nimeleta story ambayo kuna mwanadada mmoja niliwahi kuongea naye, alikuwa yuko Uarabuni, aliniambia aliwahi kuja kupigwa na bosi kisa anaangalia TV.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Amechemsha maji, amechemka tu.
Mm.
Alafu bahati mbaya amejisahau tu, ameangalia kipindi fulani tu amekimiss nyumbani.
Mm.
Hivyo tu akaja akapigwa mangumi kabisa, akamwagiwa hao maji ya moto.
Aje sasa.
So hapa nakasema kuteswa ni rushwa, kuteswa hapa nasema, na hapo nimesema kutemishwa kama punda, hizo ndo mnaita bidii.
Mbaya sana.
Kuna siku nishadundwa kisa naangalia TV.
Mm.
Shona. Mwafrika paza sauti, mweusi paza sauti, hawa viziwi hawakusikii. Mweusi ni black, the blacks Africans actually.
Yeah.
So mweusi paza sauti, hawa viziwi hawakusikii, ni kama wako deaf kule, hawakusikii.
Mm. Mm. Mm.
Mweusi paza sauti, hawa viziwi hawakusikii. It's your right, it's your time.
Mm.
Africa rise up. So mweusi paza sauti, hawa viziwi hawakusikii. Wanaopiga buti kumbe ni wajukuu wa nabii.
Mm.
Kupiga buti kuna maana nyingi. Mombasa ukisema kupiga buti, ni watu wanaingilia mwanamke pasi na nidhamu ya maumbile. Sijui umeelewa vizuri, tuifiche hapa kupiga buti.
Ah, kupiga buti. Yeah. Yes.
Cause buti unajua gari iko vipi?
Yeah, of course, of course. Naelewa kabisa eh.
Buti ni nyuma. So what I meant ni kumbe huwa anaifanya hivyo, ama watu walioanza kufanya hivyo, ama watu walioanza kutuonyesha hizi kama sutra na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Zamani Mwafrika alikuwa kufanya kile kitendo sio raha sana, ilikuwa ni kupata watoto na maisha yaendelee.
Mm, yeah. Mm. Mm.
Lakini tukatengezewa program na jamaa kwamba lazima kuna style hizi nini hizi madogi nini najua.
Mm. Mastingo.
Sasa kumbe hao ndo wajukuu kumbe wa hao Mesaya wao.
Mastingo.
Kwa the Messiah alitokea Israel.
Yeah. Yeah.
Sijui Muhammad alitokea huko huko sehemu za Uarabuni, sio?
Mm. Mm. Mm.
Maka nini na nini. Sasa ndio nasema huwezi jua, si ya kwamba wako so holy.
Mm.
No.
Mm.
Kama mtu amekosea amekosea, kama mtu yuko sawa yuko sawa.
Yeah.
So unajua kuna perspective fulani tulikuja hapa Afrika tukaja danganywa ama tukajidanganya kwamba ukimwona Marabu unaona kama ndo anaenda heaven.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwona Mkristo yule church pastor nini unaona anaenda heaven. No, it's all about faith.
Mm.
Kwa sababu mimi wanajiuliza, the people existed hapa Africa before Christ kuanza kuannouncewa hapa ama tulikuwa
Mm. Tulikuwa tunaishi na tulijua Mungu wetu, tulikuwa na Mungu wetu, kila kabila ilikuwa na Mungu wao na origin yao na culture yao.
kabisa na belief yao, lakini wanajua Mungu yuko juu na wanajua tu Mungu yupo anywhere bawa, wanajua tu nature iko basi.
Mm. But they believe in a higher power. Mm.
Lakini saa katikati hapa ndio watu wakazingua. Sasa hapa nimesema sio kwamba watu wako special zaidi kuliko Afrika, tusiregeshe nyuma. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi najiuliza swali, huwa najiuliza swali. Kwa mfano, Mwarabu alikuja akakwambia kuhusu Quran, sio?
Mm.
Huyu jamaa ambaye ni missionaries wakaja akakwambia kuhusu Biblia, sio?
Mm. Kama ameshikilia ndenga.
Afu mashamba nafunga macho, mashamba hakuna.
Mm.
Alisema kina Desmond Tutu na kina Chinua Achebe actually. Peace kwa jamaa.
Yeah.
Alafu sasa wewe ushajiuliza kwamba Afrika angetoka hapa na kitabu chake akipeleka kule angekubali wale? Huyu mwingine akaleta kitabu ama akaleta mfumo wa, unajua akaleta dini.
Mm.
Cause unajua kuna tofauti ya dini na mfumo wa maisha. Sasa najiuliza Mwafrika je, angebeba kitabu chake pia akapeleka kule angekubali kweli?
Mm. Ama hii culture yetu tunge export tuipeleke kule.
Actually tumeexport kwa sababu watu kama Brazil ni watu kutoka Angola na Senegal ndio wametengeza Brazil ile.
Mm. Of course.
Ndio maana kwa kabisa ndio hizo Paranawe na nini unaziona.
Mm. Wako na deep culture there. You can see hata chakula zao nini hizo vitu zote.
Makapuera nini ziko kule.
Yeah.
Sawa sawa na watu kutoka hawa watu wa states, seto.
Mm.
Hawa ni watu wengi ambao ni hawa jamaa walichukuliwa hapa slaves ndio wakaja kule.
Mm.
Kwa sababu huyu nani huyu Columbus, unamjua yule jamaa mwongo mwongo, anasema amediscover vitu na hamna kitu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yeye alikuja kaona native, akawaita jamaa alikuwa wako pale tayari Native Americans, sawa.
Yeah. My natives.
Yeye alikuwa anafaa aende India, lakini bahati mbaya ship ikampeleka kule. So akadhani wa India wale, sawa, wenyewe wanaita Red Indians, akawaondoa kabisa, akawaleta hawa Waafrika ambao walikuwa wamechukuliwa huku na baadhi ya watu kutoka Europe ndo akapelekwa pale, ndo wakaishi pale.
Mm. Mm. Red Indians. Hao ndio original Americans hao. Mm.
So mimi ndo najiuliza hii tungeexport hii culture yetu pia wangeweza kuimpress, kwa sababu the only thing ni kwamba funny thing ni kwamba hawa wazungu ama watu wa huko nje wanapenda sana culture zetu, lakini hawatupendi sisi wenyewe wenye culture.
Of course.
Wakija huku Kibaha pia sisi tunawachezea hapo airport, tunawa entertain nini nini, wanatupiga mapicha Kibera na Dandora, wanaenda kutuuza mamilioni, si tupo tu, unaona?
Wakija wanaenda wanunua maleso, sijui wananunua manini, masoapstone zile zetu nini. Eh. Yeah. Mm.
Yaani watu wanatumia vifito ili watengeze nyumba zao. Anyway.